Kikuu cha Masinde Muliro MMUST, UASU na KUSU inashutumu baraza la chuo hicho kwa kuingilia majukumu ya usimamizi na kutatiza shughuli chuoni humo. Wakizungumza na waandishi wa habari ndani ya chuo hicho, viongozi wa matawi ya vyama hivyo wakiongozwa na Ronald Wamalwa wamesema baraza hilo limeshindwa kushughulikia masuala ya ustawi wa wafanyakazi. Wanadai kuwa hali hiyo imesababisha mvutano na vitisho, hasa ikizingatiwa kuwa muhula wa baraza hilo unatarajiwa kukamilika mwaka ujao 2027. Viongozi wa vyama hivyo wamesema hawako tayari kushuhudia uongozi mbovu ukiyumbisha chuo kikuu hicho, wakionya kuwa wataandaa maandamano iwapo baraza tawala halitaacha kuingilia usimamizi wa chuo cha MMUST.
Ofisi ya auditor, ofisi yetu ya MMUST on internal audit tunaweka kwa notice. If they are not going to remain forthright and professional, tutakuja kuingia huko na kutoa watu kwa hiyo ofisi. Tunataka, kwa sababu appeals imefika kwa council na council muhula wao uko karibu kutamatika, waitishe hizo appeals tumalizane nazo hapa ndani, wasikimbie kimbie kupeleka maneno huko nje, na kuna mambo mengi tu ambayo nitakana tusuluhishe tukiwa kwenye chuo chetu kikuu.
The same member is supposed to respond to the same issues to two other bodies, the DCI, where they have already appeared, and now the EACC, which has summoned the Vice Chancellor to provide documents that they are going to use to interrogate our members. So our members are clearly suffering from double jeopardy. Council, which is supposed to be the last appellate body before we can escalate the matters to other external bodies, has not taken any action, neither have they written any letter to us. On the matter of staff disciplinary, therefore, we are insisting Council has not enabled us to conclude the process because we have never met, they have never responded to our letters.
Baraza la Chuo Kikuu limeendelea kuingilia utendakazi wa wasimamizi katika chuo, na kwa sababu hiyo baraza la chuo limesahau majukumu yake.
Tuangazie.